Mizimu ya huko kwenu ulikotoka. Yaani kuna maisha ambayo unaishi siku ya leo wewe ni maisha ambayo watu wakikuangalia wanamuona bibi yako ndani yako. Yaani ukikuangalia wewe wanakwambia kwamba hata bibi yako unajua naye alikuwa na tatizo kama la kwako. Au mwingine anakwambia huyu kiburi chake amekitoa kwa shangazi zake. Yaani huyu ana kiburi kama shangazi zake. Huyu ana hasira za kaka yake huyu. Yaani na maana sio wewe tena unaishi, ni kakako ndo anaishi ndani yako. Mizimu. Mizimu inakutesa, mizimu inakusumbua kila siku. Kuna maisha ambayo umeshayavuka tayari. Kuna hatua ambayo umekwisha kuipiga tayari kwenye maisha yako. Lakini kuna roho ambayo inakurudisha wewe urudi kwenye maisha yale yale. Kuna mtu si nimesahau jana nilikuwa naongea naye hapa, nikawa namtabiria. Wengine mnakumbuka mliokuwepo. Ni mwanaume, nilikuwa namtabiria, nikamwambia wewe maisha yako hayaendi vizuri. Kuna vitu havijakaa sawa. Nikamwambia wewe kwani unakotokea ni Moshi. Nikamwambia huko Moshi unakotokea ni kwa sababu haujaenda muda mrefu. Mizimu inasema kwamba hauwezi kufanikiwa kwa sababu hujaenda kusalimia nyumbani muda mrefu. Nikamwambia mara mwisho kuenda kwenu ni lini? Akaniambia miaka 3 iliyopita. Wangapi anakumbuka? Ananyosha mikono yao juu. Juu kuna watu wanakumbuka, yes. Si mlikuwepo jana hapa? Shusheni mikono chini.